Advantage kwake Brian Olega anamwendelea na mpira. Olega Brian sasa yupo kule kati, inafika kwake Brian Michira, anaingia mbele yake Clifford Otieno Uma anapoa mpira ameucheza kwa mkono. Emmanuel Ochieng, kadi ya njano inatoka. Emmanuel Ochieng amesema amekiona kilichofanyika. Mkono Brian Michira Migiro. Brian Michira hapa sasa sijui maamuzi alikuwa yapi. Tayari maamuzi yamefanyika, hakuna otherwise, penalty lazima ipigwe. Jojo Nyango Rako Dizo ndo anao mpira kwenye mikono yake. Brian Michira Migiro ndio ana mpira. Saka anamwambia namjua huu, nimekuwa naye, alikuwa anapiga upande fulani. Allen Ngeleka anauza uoga kwa Brian Michira. Brian Michira Migiro dhidi ya Allen Ngeleka. Michira! Brian Michira Migiro anaonyanyua mashabiki wa Shabana katika ardhi yao ya nyumbani. Kilichofanyika kabla penalti ana habari nayo, muhimu mpira umeishia kwenye kamba. Simu zinaendelea kuita za Brian Michira Migiro, anaendelea kumwagia utamu mashabiki wa Shabana. Land of Gusii na upendo kabisa kwa Shabana. Land of Gusii na heri sana naye Brian Michira Migiro. Ndivyo ilivyopatikana kwa sasa. Watauliza maswali mengi, lakini tayari yamefanyika ya kufanyika. Akaamua kuwa Clifford aliucheza kwa mkono. Brian Michira Migiro, mpira umekaa kwenye nyavu. Allen Ngeleka katembwa, hata angejaribu kwa namna gani, mpira ule alikuwa hawezi akaupata, na wanatangulia Shabana mbele ya matajiri wa pwani kule. Katesi yake Brian Michira Migiro, na akaendelea kupiga simu kwa Fatuma, kwa Hadija, kwa Mariamu kutoka Changamwe Kisauni.
Coach, mchezo umetamatika, sio matokeo ambayo uliweza kutarajia. Umejaribu kwelikweli, lakini ndivyo mchezo ulivyoweza kutamatika siku ya leo.
Kwanza nashukuru Mungu hatujapata jeraha lolote katika dakika 90. Kimchezo nadhani timu zote zilikuwa na mbinu na ufundi wa aina moja, so ambaye angetumia nafasi yake angepata ushindi na maybe Shabana walitumia nafasi yao wakapata ushindi, but naweza sema nilijua at some point labda nitakuja kupoteza mchezo, lakini sio kwa decision ambayo haikuwa sawa, kwa sababu ni wazi mchezaji wangu hakunao kwenye box na referee hakuwa na clear view. Kwa nini sijui aliamua kupeana penalty na imebadilisha matokeo na imebadilisha pia nini jadwali. So naweza sema kwamba maybe wamekuwa lucky that pia kwa football hiyo kitu happen, mnakuwa lucky, mnapata chance yenu moja mnaitumia, but game imekuwa 50-50. Kongole kwao, wamedefend vizuri. Second half tumekuja at least. At first half pia nilidhani kitu kubwa ambayo kilitucost ni ku lose head. Ndio kitu moja nimejionea kwa wachezaji wangu, sikuwa nimejua kuna kind of that behavior character kwamba wakati mnaona kwamba decision haijaenda vizuri then mna lose head. Tulipo lose head first half yote tukatoka mchezoni. Tulipokuja second half tumetulia, tume create chances, but at the end of the day 90 minutes 3 points for Shabana. Lazima turudi kwa draw board tuone tunafanya nini.
Na coach, mchezo umeonekana kwanza kipindi cha kwanza umesema kuwa walikuwa hawako sawa kiakili au ki mental ukaweza kurudisha kwa mchezo, lakini bado unahisi una kazi ya kuweza kuhakikisha kuwa kunapatikana supply ya mipira hususan kutoka kwenye eneo la kiungo ili kuweza kufikia kwa striker ndio tutengeneze nafasi nyingi zaidi.
Yeah, nadhani ndio vile nasema kwamba this is the real away match sasa. Nimewambia hata kabla ya mchezo kwamba sasa ndio mnataka ku experience the real away matches. Kwenye away matches lazima tukue calm, tukue composed, tujaribu kucheza ball. Lakini most of the time hata mpira ilipo inaangukia mabeki, unapata wanaondosha tu.
Tuna uwezo wa kucheza, uwezo wa kucheza tunao. So nadhani kwamba kitu kubwa ni kwenda tu kuwarekebisha kwamba in time, wakati ambao tunakuwa kwa under pressure tucheze tu ball bado, but ile tukiwa kwenye pressure tuna clear hizo balls, na kwa kweli leo midfield haikusupply balls vile inatakikana. This is something kwamba haijawahi fanyika, imetokea kwa mchezo leo. Sio lazima kila kitu kwa inafanyika sawa, so imejitokeza leo, tunaenda kurekebisha alama kurudi tu kwenye mchezo wetu ambao tumeuzoea.
Kocha, huko na nafasi ya kuweza kupata matokeo msimu huu katika mechi za nyumbani, lakini tumeanza kubadilisha sasa hivi matokeo yanapatikana hususan tunapokuwa katika mechi za nyumbani.
Ya kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuwa ni point tatu ambazo tulikuwa tumezipangia, tumezitaka sana. Ukiangalia tulikuwa tunacheza na ule kocha ambaye amekuwa hapa, alikuwa anatujua vizuri sana. So kwetu ilikuwa hii ndio mechi moja tunaweza sema kwa season imekuwa mechi ngumu. Tactically ukiangalia Bandari wali get right, walipata right, walitunyima zile spaces za kucheza ball. Wamekuwa hard kwetu. So naweza sema kongole kwa Mwalala na timu yake. Wamekuwa na that good fight na wametupatia very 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 tough day.
Mbali na kuwa ulipata goli kipindi cha kwanza kunako dakika 27, safu yako ulinzi imesimama imara kwa dakika zote mpaka dakika ya mwisho na kipenga cha mwisho. Nahisi ujio wa Jojo Nyango record hizo kumeleta stability na pia kumeleta composure katika eneo yako la kuweza kukaba.
Yeah, naweza sema hiyo ni character to the boys manze, thank you so much the boys wamefanya mentality yao ilikuwa strong. Wame handle hizo ball zote. Kwa ukiangalia Bandari walikuwa wanacheza sometimes, walikuwa wanacheza sometimes, walikuwa wanacheza hizo hizo, walikuwa na bypass midfield, walikuwa wanacheza long balls na zote tumezi handle. Ukiangalia tume handle ball zote za juu, tume handle ball zote za chini. Msaga was a thorn for us, tumemhandle vizuri. So naweza sema the character of the players wa Shabana leo naweza sema imekuwa 100 kwa 100 kulingana na ile mechi tulicheza na AP Bomet. So naweza sema mimi hii ushindi nawapatia, they deserve the win. Wamework sana hii wiki, walitaka sana hizi point tatu. So we'll just pick it from there with that right mentality and the focus.